Asante Mheshimiwa Hassan Omar. Your Excellency, kwa ruksa yako mimi nalete salamu ya ndugu zangu ambaye Waislamu tunakaa katika baraza la mawaziri. Mheshimiwa Hassan Ali Joho, Your Excellency, ana kikao na Senate leo asubuhi. Salamu ya ndugu yangu Salim Mvurya. And Your Excellency, tangu Kenya ianze ni mara ya kwanza ambayo tuko na mawaziri watatu katika baraza la mawaziri ya Jamhuri ya Kenya. Your Excellency, pia niko na salamu ya viongozi wa bunge, maseneta wakiongozwa na ndugu yangu Junet Mohamed. Pia niliongea na hawa, naleta salamu yao. Pia niko na salamu, Your Excellency, ya magavana wetu wanane: gavana wa Kwale, gavana wa Mombasa, gavana wa Lamu, gavana wa Garissa, gavana wa Wajir, gavana wa Mandera, gavana wa Moyale, Marsabit na gavana wa Isiolo. Your Excellency, sisi Waislamu ikikuja kwa wewe Mheshimiwa William Ruto, sisi hatuna vyama, sisi tuko pamoja. We are one united community, whether we are in parliament, whether we are in the executive. Your Excellency, kwa ruksa yako nataka niwasimamishe makatibu wetu. Katibu Aden Mula yuko hapa, Katibu Mohamed Dagar, Katibu Idris Dakota, Katibu dada yetu Umi Bashir, Katibu Profesa Shaukat, na tuko na makatibu wawili hawako, Katibu Ahmed, makatibu Ismail Made na Abubakar hawako. Your Excellency, pia ni mara ya kwanza hata ile serikali ya juzi kuwa na makatibu nane kutoka jamii ya Waislamu. Haijawahi kufanyika katika historia. Pia Your Excellency, wale ambaye wanakuwa advisors wako, tuko na Mohamed Hassan na tuko na Jubat, lakini wale katika ofisi yako Waislamu ni karibu watu sita who work with you, including the spokesperson in your office. Your Excellency, mimi nataka nianze kwanza kukushukuru wewe kwa sababu hawa wanajua kila weekend mimi ninafanya mambo ya dawa ya kujenga misikiti na madrasa Kenya mzima, na tangu mimi niliingia siasa, kama kuna mtu ambaye si wa dini wa Kiislamu, the only leader who does not profess the Muslim faith and who has contributed immensely mali yake kusaidia kujenga misikiti na madarasa na kusimama na Waislamu, Your Excellency, you are the only one. Hata Saturday nilikuwa mahali naitwa Afweyne, mimi nilipeleka milioni 2 kujenga misikiti, na ule kijana ndio ule imamu hapo, huyu amesimama pale, tulijenga 30 million misikiti ya 6th Street hapa Eastleigh, the biggest mosque. Your Excellency, you gave me 10 million. Ile pesa ulichanga tangu 2005 nikiwa na wewe inaweza kufikia 1 billion, Your Excellency. And we don't take it for that. Na sababu ni kwa vile wewe ni mtu unaamini Mungu, unaamini nyumba ya Mungu iwe kanisa iwe misikiti, lazima tujenge na tuwe a nation that believes in God. Your Excellency, hatuwezi kusahau sisi.
You have returned back the dignity of the Muslim community by removing the discriminatory vetting system when you appended your signature in Wajir, Your Excellency. Imeingia katika historia na roho ya Waislamu. Serikali ya kwanza haikufanya, serikali ya pili haikufanya, serikali ya tatu haikufanya, serikali ya nne haikufanya. Waislamu hawajafika Kenya wakati wewe ulikuwa president. Waislamu walikuwa katika Kenya, walikuwa wanaulizwa wewe ni nani? Ukisema wewe ni Muhammad, wewe ni Abdullahi, wewe ni Nasoro, hata kama wewe umetoka Rift Valley kama ule Cheruiyot, anaambiwa kando. You have made a constitutional imperative that the people of Kenya must be treated equally before the law. Your Excellency, hatuwezi kusahau. Ya pili, Your Excellency, hawa imam wanafanya na wale wanafundisha watoto wetu. Tulikuwa tunaambiwa serikali zote, hiyo madrasa yenu ndio mahali mnafundisha ugaidi. We were treated very badly, particularly the last administration. Hawa maimamu wengi walikuwa wamechukuliwa under the guise of terrorism. Your Excellency, many of them were picked by state agents just because they were madrasa teachers. Your Excellency, Madaraka Day ulisimama Wajir ukasema there must be an integration between the Islamic teaching ya madrasa and our secular education. Hatuwezi kusahau, itaingia katika historia ya Kenya. Your Excellency, wewe ndio rais wa kwanza katika Kenya kupeana hapa State House ukiwa naibu wa rais na ukiwa sasa zile university mbili ya Waislamu, Umma University na Islamic University of East Africa. We will not take that for granted. Na sisi kama viongozi, Your Excellency, tulikuja hapa kwako tukakwambia kila mwaka zaidi ya 10,000 wanakwenda Saudia, wanaenda kwa Holy City, wanaenda Mecca na Medina, airport wanapitia ni Jeddah. Tukakuuliza ututengenezee through our foreign minister, tuwe na consular general. Your Excellency, these people will tell you, SUPKEM will tell you, tangu tumefungua consular general in Jeddah, hata wale wa Kenya wakipotea wanapatikana, and there is a very seamless Hajj process, Your Excellency. Your Excellency, sisi viongozi Waislamu hatuwezi kusahau kwamba umerudisha ofisi ya passport in all our regions, Mombasa, Garissa, everywhere, Eldoret. This year, Your Excellency, we want to thank you through you, the Immigration Department. Hatukupata viongozi mzee ambaye anasema amekosa passport. In fact, since you opened the passport office in Garissa, over 15,000 people have been attended to in that office, Your Excellency. Your Excellency, kwa vile sisi pia ni Wakenya, nimemaliza ya Waislamu, sisi ni Wakenya kama Wakenya wengine, na hao viongozi wako katika mashinani. Mimi kwanza nataka niwaombe, tuombee nchi yetu na tuombe amani, kwa sababu kwa miaka hii zote Kenya has become the beacon of peace and stability in our nation. Your Excellency, ulipoingia katika muhula wako wa 2022 ilikuwa wakati ngumu sana kiuchumi hasa, na unajua hatukusifu wewe kwa vile wewe unaitwa William Ruto, hatukusifu kwa vile wewe pengine tuko chama moja.
Your Excellency, the economic indicators in our country, from the forex reserves to the stability of the dollar, to the inflation rate, to our GDP growth, when compared to our region and Africa, today Kenya is celebrated because you took a very bold, decisive decision. Your Excellency, wewe ndio utakuwa rais wa kwanza ya kusema I will implement the constitution to make sure that every Kenyan must live in a decent house. Nyumba ambayo iko na stima, iko na maji, iko na choo, iko na shule, iko na kanisa, iko na misikiti. And that is why today ukienda kila county, if you go to Lamu, you go to Mokowe. Today you go to Garissa, you go to Marsabit, you go to Isiolo, you go to Wajir. The biggest estates ni affordable housing. Your Excellency, sisi viongozi ambayo tumekaa hapa tunachukua mortgage, tunaishi Karen na Muthaiga, lakini wale wametuchagua tunataka waishi kwa slum. Your Excellency, you said no. Your predecessors could not take that bold decision. In fact, you are the Lee Kuan Yew of our country. What Lee Kuan Yew did in Korea, in Singapore, is what you are doing in our country, Your Excellency. Your Excellency, leo mimi nilikuwa waziri wako, watu zaidi ya milioni 32 wamejisajili katika bima la afya. Ukienda hospitali ya Kenyatta, 96, 97% ya wale wagonjwa wote wamejiandikisha na SHA. Ukienda dispensary, I was in a dispensary in that village. Wakenya zaidi ya 700 wamejisajili katika hiyo dispensary in Lagdera constituency. They said in the last 18 months of SHA, Your Excellency, they received between 500,000 to 900,000 as their reimbursement. Your Excellency, kama ni wakulima ya nchi yetu, for the first time, na mimi nasema Your Excellency, hii Waislamu tumekuombea hata tangu umekuwa rais, ukame hatukupata ile kali. Mvua inanyesha Kenya kila mahali, na unajua kiongozi akiwa na baraka, Mungu pia anampatia baraka. Zamani tulikuwa sisi wafugaji tulikuwa tunalisha ng'ombe, ukame inakuja inamaliza. Your Excellency, we want to assure you, those of us in the executive, those of us in parliament, and our religious leaders, because I have a special connection with these people across the country, and you have supported me. When the time comes, na sasa tunaandikisha kura na kipande tunachukua. When the time comes, si maombi pekee, sisi tutasimama na wewe. Unajua, mimi niliangalia hesabu ya marais, niliona hayati Kenyatta alikula kama 15 years, 14 something. Mzee Moi akakula 24 years. Mzee Kibaki akakula 5 ya kwanza na 5 ile ya baada ya katiba. Mheshimiwa Uhuru akakula 10 yake. Wakati imefika Mheshimiwa Ruto, na sisi tunasema asubuhi ikionekana huwezi kuficha na mkono, you can't hide it with your palm.
Na hii yote umefanya inclusivity in government, in the treatment, in the sharing of the development cake, whether it is Isiolo Mandera Highway, whether it is Rironi, whether it's extending the SGR to Malaba, whether it's making every citizen feels I'm part of your administration, sababu ya ukabila, sababu ya uchuki, sababu ya ubinafsi, unasikia watu wengine wanasema Ruto one term. Kenya belongs to all of us. And Your Excellency, these are religious leaders. We want to assure you, as I call the Prime Cabinet Secretary. Na nyinyi ndio mnatuongoza kwa swala, si kweli? So nyinyi hamwezi kuongea uongo. Mimi tu nataka kuona kwa ishara, kwa nia, wale wanasema Mheshimiwa William Ruto two term. Asanteni sana.